Karibu kwenye GG Podcast. Maisha ni hadithi, kila hadithi ni simulizi na kila simulizi ina sikio la kusikilizwa. Nimeamua mtazamaji wangu kwamba katika kipindi hiki cha wiki 3, 4 mpaka 5 kadri ambavyo muda utaturuhusu, badala ya kuzungumza na watu kando au kuzungumza na watu wengine kwenye mahojiano yetu hapa ya Maisha ni Hadithi, tuje katika kusoma kitabu. Kitabu chenyewe ni hichi ambacho chenyewe kinaitwa Simulizi za Bi Time, nacho pia ni kitabu cha hadithi, hadithi za maisha. Lakini tofauti yake ni kwamba hichi kinaitwa kitabu cha hadithi za Paukwa Pakawa. Nilikiandika kitabu hiki kwa lengo moja kubwa kabisa. Mimi ni mtoto wa shamba, nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, nimepata makuzi ya kijijini. Miongoni mwa makuzi hayo yalikuwa ni kukusanywa au kukusanyika kila usiku, hasa hasa baada ya swala ya Isha, swala ya mwisho kwa Waislamu, kabla ya kuingia swala nyingine ya pili ya alfajiri ambayo ni swala ya mwanzo. Wakati huo katika msimu ama wa kiangazi au msimu wa baridi, pale petu Mchangani tulikuwa tuna bibi anaitwa Bi Time Kombo Kiago. Mwenyezi Mungu amrahamu kwa kila jema ambalo alitufanyia. Kwa hakika alitulea wengi wetu kutumia hadithi zake simulizi, hadithi za Paukwa Pakawa. Bibi huyo alikuwa anatusanya katika nyumba yake, uwanjani kwa nyumba yake. Kwa hakika tunacheza zarazia, tunaimba na mara kadhaa anatolea hadithi, na alikuwa ni mtambaji mzuri sana kabisa. Sasa katika umri wangu unaopindukia miaka 40, nikawa nimepata kumbukumbu hizi zimenijia na nikaona kwamba pana ombwe la kimawasiliano baina yangu na watoto wangu na watoto wengine kwa hakika, kwa sababu watoto wangu wamekulia katika zama nyingine, sio zama ambazo nimekulia mimi, wamekulia katika mahala pengine na katika ulimwengu mwingine pia, si wao peke yao. Saa hizi nafasi ya mzazi, nafasi ya makuzi yale ya Kiswahili ya watoto kuambiwa hadithi za Paukwa Pakawa na vitendawili yameondoka, hata huku kwetu kabisa ndio hali ilivyo. Badala yake pana mlezi simu. Mlezi simu ndiye ambaye anafanya kila jambo, ndiye ambaye ni mshauri, ndiye ambaye anasimulia, ndiye ambaye analiza, ndiye ambaye anajenga na kubomoa pia kwa hakika. Na yote haya yamo katika ulimwengu wetu wa sasa. Nikasema basi niziandike hizi hadithi ambazo nitazikumbuka na niziweke katika maandishi, pengine kuna siku katika siku watoto wangu mwenyewe, watoto wa wenzangu watakuja kuzisoma na kupata mafunzo ambayo yamo ndani yake na kujua kwamba sisi Waswahili tuna utamaduni ambao umejaa, umeshiba na una kila kitu ndani yake. Kwa hivyo nimeandika, nimekusanya katika kitabu hiki hapa kinachoitwa Simulizi za Bi Time. Nimekusanya hadithi takribani, nikiingia katika sehemu ya yaliyomo, hadithi 10 nimezikusanya humu. Kuna hadithi ya kwanza mpaka hadithi ya 10. Na nitakuwa naisimulia moja baada ya nyingine hapa kwenu kila nikipata nafasi, ili nanyi mzihifadhi pengine na pengine pia mwasimulie watu wenu. Basi haya, twende katika ndani ya Simulizi za Bi Time, hadithi za ncha saba. Na nitaanza kusoma tangu mwanzo kabisa kwenye dibaji, kwa sababu ndani yake kuna ujumbe ambao pia nataka upate, halafu baadaye tutakuja kusoma katika hadithi zenyewe. Naam, hii ndio dibaji ambayo inaanza katika nambari za Kirumi 4 inakwenda mpaka nambari, sema inaanza nambari 6 inakwenda mpaka nambari 8. Inasema hivi: jamii za Waswahili daima zimekuwa na mihimili inayoshikilia silka ya tamaduni zake. Zimekuwa na taasisi imara za ujenzi na uendelezaji wa maisha, mitazamo, falsafa na imani zao. Kuanzia chini kabisa hadi juu kabisa, maisha ya watu wa Uswahilini huwa si matupu. Kila ombwe hujazwa kwa tanzu, bahari na mikondo ya sanaa na usanii, fasihi na ufasaha. Hayo ndiyo maisha yaliyonikuza na kunifumbua macho tangu nikiwa kijijini kwetu Mchangani, jimbo la Pandani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini, kisiwani Pemba, katika taifa la Zanzibar. Naamini hata kwenye pirika za maisha ya kuhama upande mmoja na kuhamia upande mwingine, kwanza kwenda Unguja, Dar es Salaam, na kisha ndani kabisa ya Afrika ya Mashariki, ambako ingawa Kiswahili hakikuwa kwao, lakini kilikopokelewa kwa fadhila za mgeni awia mwenyeji wapone. Kumbukumbu hizi zimekuwa sehemu yangu muhimu kabisa. Zimekuwa hivyo hata baada ya kuhamia Ulaya nilipo hivi sasa. Kumbukumbu za maisha hayo hazikamiliki bila taswira ya Bi Time binti Kombo Kiago.
aliyekuwa msimulizi maarufu wa hadithi za Paukwa Pakawa pale kijijini kwetu Mchangani. Nakumbuka namna ambavyo tulikusanyika usiku tukiwa tumeuzunguka moto wa machanja na magubi, tukichoma kwaju mbichi, viazi vitamu na muhogo, huku bibi huyu aliyekuwa na ufasaha wa ajabu wa usimulizi, ulumbi na utambaji akitusafirisha kutoka mahala tulipo hadi kwenye mawanda mapana ya ulimwengu, mara akitupandisha milima, mara akatushusha mabonde, mara akatuvusha misitu na nyika, akatutupa katikati ya kiza kinene cha usiku wa pori, akatusimamisha mbele ya mazimwi tukitetemeka kwa hofu, kisha akawaleta majini wazuri kutuokoa na tena kutufikisha mbele ya wafalme makatili na wapole, wanyama wakali na wataratibu, na kwa bibi vikongwe vyenye maajabu. Ninakumbuka kwa miongoni mwa mbinu ambazo alikuwa akizitumia Bi Time ni kwamba kila hadithi aliyotusimulia aidha aliianza au aliimaliza kwa msemo wa methali. Wakati mwingine katikati ya hadithi pangelikuwa na nyimbo, na angeimba na sisi tukaitikia na kucheza pamoja naye. Wakati mwingine angelisimama alipokuwa amekaa na kutembea uwanja mzima kutuonesha kwa vitendo kile ambacho anatusimulia. Alimradi ilikuwa ni sanaa ya hali ya juu ya usimulizi na maonesho kwa wakati mmoja. Katika utu uzima huu nilionao sasa, kila nikimkumbuka huwa namwombea dua za rehema huko aliko. Mwenyezi Mungu amrahamu Bi Time. Sasa ni takriban miaka 40 tangu kukaa kitako mbele ya shungu la moto kumsikiliza Bi Time akitamba kwenye simulizi zake za Paukwa Pakawa. Bado kumbukumbu za sura yake na vitendo vyake zipo akilini mwangu, lakini lazima niseme kuwa sasa kumbukumbu hizo hunijia zikiwa na magazigazi, picha inayochanganyika changanyika na maji na moshi na mvuke na hewa, na kisha kupotea angani. Kisha zinaporejea hujikuta kipande kimoja cha hapa kimejiambatanisha na kipande cha kule, zimwi wa huku kauliwa na shujaa wa pale, au joka la pima saba limekatwa kisu cha ukindu badala ya upanga wa dhahabu. Ndiyo maana nikaonelea kabla sijapoteza kila kitu, nikae kitako kuokota ncha moja moja kuziweka maandikoni, nikiwaangalia watoto wangu ambao wanakulia mbali kabisa nilikokulia mimi na ambao sina njia ya kuwapa nilichopewa nilipokuwa utotoni, basi kumbukumbu hizi hutokonyeka na naona aibu kuziwacha kabla hazijapotea moja kwa moja. Na hiyo ndiyo moja ya sababu ya kuuita mkusanyiko huu Simulizi za Bi Time, Hadithi za Ncha Saba. Sababu nyingine ya anwani hii ni kwamba katika jamii za Waswahili tunaamini juu ya nambari 7. Vitu vingi vinapewa nambari hiyo kama vile siku za fungati ya harusi au matanga baada ya msiba. Hata hadithi zetu za Paukwa Pakawa huwa tunasema zina mbea saba za masimulizi. Inawezekana kabisa kuwa hadithi moja hiyo hiyo husimuliwa hivi Pemba, ikasimuliwa vile Bagamoyo, mhusika huyu Ngazija, na ikawa na mwisho mwingine Lamu, ingawa ujumbe wake ukabakia kuwa ni ule ule mmoja. Kwa hivyo, kwa wenyeji wenzangu wa pwani ya Afrika Mashariki wataona kwenye mkusanyiko huu kunaweza kuwapa masimulizi tofauti ya hadithi moja kutoka nyingine, tofauti na ile ambayo wamekulia nayo kwao. Sababu ni kuwa hadithi zina ncha saba. Hadithi hizi za Paukwa Pakawa zina utamu wake kwenye usimulizi, maana hujumuisha kila kitu na kila mtu, fanani, muktadha na hadhira. Wakati wangu zilikuwa zinasimuliwa usiku tu. Tulikuwa hata na kitiba kwamba mtu anayesimulia hadithi hizi mchana anaotamkia. Usiku ulikuwa na maana kubwa sana kwa sisi wasimuliwaji, lakini pia kwa msimuliaji. Utamu wake ulikuwa pale anapoitikiwa ehe kila baada ya sentensi mbili tatu. Kwa hivyo panakuwa na ushiriki wa moja kwa moja baina ya fanani na hadhira. Na kwa hilo namshukuru sana swahibu na ndugu yangu Khatib Muhammad Khatib na watoto wangu Said na Fatuma kwa kuwa vyote fanani na hadhira wakati wa ukusanyaji wa hadithi hizi za ncha saba. Haya, kwa leo ni hayo. Tukutane hapa mara nyingine kuanza kusimuliana hadithi moja baada ya nyingine, na nikwambie kwamba katika hadithi ya mwanzo kabisa ambayo tutaisimulia itaitwa Riziki ya Mwenzio Usilalie Mlango Wazi. Kwa heri hadi mara nyingine.